Nishibe jamani, inanifanya.
Mwakonda binti Kipula, Mwakonda binti Kipula, Mwakonda binti Kipula,
Malkia wangu.
kwa kukiuka masharti ya kupeleka tope msituni, itagharimu damu saba kumwagika za wanadamu ili kufidia kufuta laana hiyo. Hivyo vifo vya ghafla vitaendelea hadi kutimia hesabu hiyo. Yamkini ni mimi, itakuwa zamu yangu, ama ni wewe, ama mtu mwingine yeyote kijijini.
Giza nalo lishaingia, mteja kingia naingia, sijui ni mwema au adui anayetafuta yangu mali. Hatua kidogo kisu shingoni, achia chombo ubaki aiyeye. Pikipiki naenda na ndoto zangu, mwili unabaki kwenye udongo, kwa kuhofia bosi na nyang'anywa. Kwa kuhofia bosi na nyang'anywa. Simu inaita mfukoni, nahisi mpasuko moyoni, sauti ya boss kama
Karibu baba mchungaji.
Amina, asante.
radi, kijana
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina. Karibu.
Amina, amina. Oh, Jesus. Ah, barikiwe mama. Barikiwe sana. Barikiwe sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa kweli vitu kama hivi watumishi wa Mungu wanatamani waishi maisha kama haya. Unajua ukifanya kazi ya Mungu ukiwa umeshiba kwa namna ya maisha haya ya ulimwengu na ya dunia, unafanya kazi kwa Mungu kwa weledi mkubwa sana. Kwa kweli Mungu amekubariki sana kukujalia namna hii. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Amina. Nimemkuta baba?
Baba ametoka ila ndo muda huu anarudi, ila ameenda kwa kaka.
Ndio. Amina, amina, amina.
Kwa baba mchungaji, nisaidie maji, juisi.
Hapana, nimefunga mwanangu, nimefunga. Ndio, nimefunga. Barikiwe sana.
Basi karibu jisikie huru.
Amina, amina.
Mke wangu, unajua sasa hivi nina furaha kubwa sana. Tena najiona kabisa mwili wangu umeenda kubadilika kwa sababu ya kile ambacho nilichokuwa nakihitaji nimekipata. Kwa sasa sina stress tena kwenye maisha yangu. Lakini haya yote uliyosababisha ni wewe mpaka nakuwa na furaha. Mke wangu anasema kwamba mipango ni matumizi. Yaani ukipanga mipango usipofanya matumizi, hiyo inaonekana ni vurugu na tena ni uchafu. Unakumbuka mke wangu tulipanga au nilikwambia kwamba nina bodaboda hizo tatu. Kwa hiyo nataka nikaongeze hizo mbili ziwe tano ili mradi niwape vijana wafanye kazi. Mimi niachane na biashara ya bodaboda. Nataka nifungue mradi ili tuendeshe maisha yetu vizuri zaidi kuliko hapa tulipokuwa. Na nguvu hizo nazipata kutokana na wewe. Mke wangu, unavyokuambia nina furaha, tena nina furaha kubwa sana.
Tuseme asante Mungu.
Asante Mungu. Okay, ni vizuri unavyosema kwa sababu sio muda tunaenda kuwa familia.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi kweli tupambane na wewe upambane. Sio muda tunaweza tukapata hata mtoto. Kwa hiyo inabidi ni kupambana tu.
Nimekuletea habari njema ambazo huduma ambayo Bwana Mungu ameweka ndani yako, na nimeona sio vema nimwagize mtu, nimepaswa nifike mwenyewe na baba aelewe habari huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Karibu mume wangu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Nani?
Anaitwa mchungaji.
Huyu ni mchungaji wangu anaitwa Ibrahimu. Baba mchungaji, huyu ni mume wangu kipenzi.
Na
Ngoja kwanza, usitilike tu huyu mume wangu kipenzi, nijue mchungaji wa nini? Anachunga nini? Anachunga nini?
mimi ni mchungaji wa kanisa la TAG Tanzania Assembly of God, liko nyuma hapa jirani na kwako. Ndipo Mungu ametupa neema ya kuweka hema ya Bwana hapo tuweze kulitangaza jina lake.
Oh.
Naitwa mchungaji Ibrahim.
Unachunga ng'ombe au watu?
Ni mtumishi wa Mungu anaitwa mchungaji Ibrahim, ni nachunga kanisa ila ambalo liko hapo. Kwa hiyo mke wako ni muumini wa kanisa hilo. Kwa hiyo nimeona ni vema leo imepaswa nitembee nyumbani mwako niweze kukufahamu na wewe pia baba, na wewe uweze kunifahamu.
Ndio mume wangu. Nikitoka hapa nyumbani siku ya Jumapili naenda kanisani. Kanisani kwa hapo jirani, na huyu ndio mchungaji wangu.
Kwa hiyo kelele zenu hazitoshi, mmeamua mpaka nyumbani kwangu mzihamishie. Yaani siku zote nakwambia. Kwa hiyo kelele nimeona hazitoshi, ukaamua tena uzilete na hapa. Hivi wewe mwanamke wewe.
Hapana, hapana. Hapana. Hebu kaa tuzungumze hapana. Kaa tuzungumze mtumishi wa Mungu. Nina habari njema tu ambayo Mungu amenituma.
Yaani mimi nikae tuzungumze au wewe ndio ukae tuzungumze?
Basi ninakaa tuzungumze. Nina habari njema ambayo Mungu amenituma leo imani mwako.
Habari njema. Habari njema eh?
Habari njema.
Oh.
Basi mume wangu unaweza kukaa chini tukamsikiliza.
Haya, ngoja nikae nisikilize hiyo habari. Na niambie. Unaisikiliza.
Kiukweli kwenye kupambana ni jukumu langu, kwa sababu walisema tule kwa jasho, kwa lazima nimwage jasho. Kama mwanaume shababi lazima nipambane. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe naona kama nachelewa, na nilitamani leo nisiondoke kutokana na hali ya hewa, manake nje huko kuna mvua mvua, si umeelewa eh? Lakini tutakuwaje na maisha mazuri? Lazima tupambane. Kwa lazima mimi niondoke nende kazini. Mimi ningeomba kwa sasa nikuache upumzike, mimi niweze kuwahi kazini. Si umeelewa?
Kabla hujaondoka, leo mimi nitapika chakula mapema. Nataka nikibebe leo, nahitaji nije kulala nyumbani kwako. Kwa sababu sipafahamu, alafu nataka nikajue kuna vitu gani ili nijue tukivichukua tukija kuviweka huku vinakaa kaaje hivyo yani.
Bwana mtumishi wa Mungu, nina habari njema ambayo Mungu amenipaka mafuta kama mtumishi wake kuleta habari njema katika nyumba yako hii. Ameniagiza kuna habari njema ambayo Mungu amempa kibali mke wako katika ndani ya kanisa kuwa shemasi wa kanisa hilo. Unajua sisi watumishi wa Mungu tunavyoagizwa maagizo kama haya kuleta habari njema katika nyumba ya mtumishi, tunaleta habari kadri Roho Mtakatifu alivyoweza kutuongoza. Ukitafakari au ukiangalia kipindi Samueli ameagizwa katika nyumba ya Yese, basi Samueli aliinuka kama Mungu alivyomwagiza. Na ndivyo leo hii Mungu alivyonitumia katika kibali hichi alichonipatia leo kufika nyumbani mwako. Roho Mtakatifu amenitumia kufika hapa.
Wewe blaza, wewe blaza, wewe. Wewe blaza. Sasa nisikilize.
Hizo kelele sizihitaji sasa hivi. Nimetoka kazini, nimechoka. Nahitaji kupumzika. Kama umeshindwa kuongea kistaarabu ukiwa umekaa hapa, nisikilize vizuri. Kama umeshindwa kuongea kistaarabu, toka.
Hapana mtumishi wa Mungu, hapana. Ni habari njema ambayo Mungu amenituma ndani ya nyumba yako, kama alivyompatia Samueli maagizo katika nyumba ya Yese. Lakini watu wale walimdharau Yese. Wale walimdharau katika namna ile ambayo Mungu amempa mafuta juu ya Samueli.
Wewe sijui mtumishi wa kondoo, sijui mtumishi wa nani, sikiliza. Kama una njaa, mke wangu umepika, mfungie chakula aende nacho kwao. Sitaki kusikia kelele.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Nisikilize, sitaki kusikia kelele.
Hapana.
Alafu na unisikilize vizuri.
Kaa mtumishi wa Mungu, kaa. Kaa mtumishi wa Mungu.
Sasa sio mbaya, lakini pale nyumbani kwangu kuna changamoto. Changamoto iliyoko pale nyumbani kwangu, kuna wadogo zangu hao wawili wametoka mkoani, hata wiki haijafika, wako pale. Na waliniuliza kabla ya kutoka, kaka, una shemeji? Nikamwambia mimi shemeji yenu sina, sijaoa bado. Sasa watakavyokuona kwamba unakuja pale, inaonekana sijawatendea haki. Alafu isitoshe, wewe uko na mimi, tuko hapa, tukiko kule uko na mimi, shida iko wapi? Una wasiwasi gani? Niambie kama kuna kitu chochote ambacho kimepungua hapa nyumbani nilete. Si umeelewa? Kukaa pale sio solution. Wewe kuwa na mimi. Laiti ingekuwa nimekwambia kwamba wewe baki hapa, mimi naenda kule, hapo kweli ungelalamika. Lakini mimi niko hapa muda wote. Shida ni nini? Mke wangu, nikuondoe hofu. Kama kuhusu masuala ya vitu, we niambie kuna kitu gani kimepungua hapa nyumbani? Kabati si nini, si nini, vitakataka niambie. Uwezo kule upo, mimi nitavileta. Si umeelewa? Vakule wewe viache hivi vakule, kama ndugu zangu watatumia, viache vile vakule. Lakini mimi baada nimekuja hapa, nimekubali nimekuja hapa. Usiwe na wasiwasi huo.
Hamna shida, wale si wadogo zako, shemeji zangu mimi. Wanaweza tu wakaja kulala huku afu sisi tukaenda kulala kule.
Sikiliza vizuri. Huyu mke wangu Cheupe sijaolea kanisa. Sijui unanisikia? Na mimi nikisikia umenyanyua mguu huu kuelekea huko unakoelekea, kama kawaida yangu talaka inakufuata. Na wewe nataka nisikuone hapa. Na ukiendelea tukupiga chuma. Ujinga.
Basi mama, mimi naomba niende. Niendelee kukutia tu moyo katika hali unayoendelea kupitia, na Bwana Mungu aendelee kukupambania katika hilo. Kikubwa tu niendelee kukuambia vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Nami sitapenda nikuache hivi. Niendelee tu kuendelea kukutia moyo na maombi, niendelee kumuomba Mungu na kumsihi Mungu aendelee kukuonekania. Amen. Basi naomba niombe kidogo katika hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani uliyeketi juu palipoinuka, tazama ni majira tena yaliyopendezwa machoni pako mtumishi wako, e Bwana, kunifikisha katika imani kwa mtumishi wako. Bwana Mungu, namkabidhi mkononi mwako, endelee kuwa naye katika majira yote anaenda kuyapitia Bwana, endelee kumtia nguvu e Bwana. Nami nakataa, naenda kwenda kinyume na kila hila za upinzani katika huduma hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo nampinga yule muovu, yule aliye huduma hana mamlaka juu ya huduma hii e Bwana. Nami mtumishi wako nampaka mafuta kuhani wako na mtumishi wako mfalme, bado ukamtumie katika kama chombo e Bwana, endelee kuhubiri neno lako na neno lako, na katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, naomba na kusema amen. Basi mama, ubarikiwe sana.
Yaani wao waje walale kwenye kitanda nacholala mimi na mke wangu, sio vizuri.
Yaani sio tabia nzuri kabisa. Mimi sasa hivi kama babao, kwa sababu mimi nimewazidi umri. Sio, umeelewa? Watakapoingia chumbani kwangu inaonekana ni dharau. Na wao wenyewe hawatakubali kufanya hilo jambo. Pale ni nyumbani, wako pale, mimi niko hapa. Ukiwahitaji kuwaona wanakuja hapa, sibe kubwa, tunakaa tunapiga story, wanaondoka. Lakini kufungwa chumbani, pa waingie chumbani, hawatokubali. Kwa hiyo mimi nikuondoe hofu mke wangu. Mimi ni wako, wewe ni wangu. Ngoja tule maisha yetu. Kwa sasa mimi naona nikuache niwahi kazini.
Sawa mume wangu, lakini naomba upambane kwa sababu sio ndio tunaweza tukapata katoto nini.
Usiniachie njiani, yeah.
Kwa hiyo inabidi upambane sana.
Ni mimi na wewe, safari ya moyo, yeah.
Ah, usijali. Mke wangu na kilo nyingi, yaani mpaka miguu yangu imekufa ganzi.
Mapenzi ni kama safari niliyoanzisha mimi na wewe.
Ah! Basi poa.
Tulianza taratibu, sasa moyo wangu uko kwako wewe. Njia ilikuwa ndefu, lakini nilikuwa naona mwanga, kwa sababu ulikuwa karibu, ukinipa nguvu ya kusonga. Nilijifunza kupenda, nilijifunza kuvumilia, kila hatua nilipiga, nilijua utanisindikiza, lakini leo najiuliza, bado upo upande wangu?
Najua unanipenda sana,
Wasikiliza, wewe panda boda.
ingawa
Asante.
Mimi nafanya kwa ajili ya Salehe na shemeji yangu, sio kwa ajili yako.
najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana.
Huyu kaka na hela hospitali katoa hela hospitali katoa hela, yani kaka na boy, yani kaka na boy, yani kaka na, yani uko tofauti na kaka, yani uko tofauti na kaka wengine, tofauti na kaka wengine.
Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele yangu
Hivi Rizwani kwa mambo yote alionitendea, mbona ananipa wakati wa kumfikiria sana? Au nimpigie nimuite hapa, lakini nitamwambiaje? Nitamweleza nini sasa baada ya kumuita kuja hapa? Acha nimpigie, nitajua nitamwambia nini.
Najua unanipenda sana, ingawa nishatendwa sana. Najaribu kusahau yaliyopita, ila moyo wangu na nafsi yangu vinapingana. Natazama ili nione mwanga tena, ila mbele yangu kimetanda kiza. Napapasa nipate tumaini tena.